Monica Sharapova,
Niambie.
mambo vipi?
Poa.
Habari za Sikinde OG?
Nzuri.
Tumezoea kukuona kwenye bendi zile za kizazi kipya, lakini ghafla binivu tukakushtukia huko Sikinde OG ambayo ni bendi ya watu wazima. Ilikuwaje?
Basi tu, yani mi pamoja na kwamba niko kwenye bendi ambayo ina Bongo Flava, pia nilikuwa napenda sana hizi bendi za wazee hizi manyimbo yao yale ya Sikinde, Msondo. Kwa hiyo kutokana na hitilafu iliyojitokeza kwenye bendi yetu ndio nikawaomba niungane nao kuliko kukaa nyumbani, kwa sababu sisi bendi yetu tuliunguza vyombo mixer na booster. Kwa hiyo bado tuko kwenye mawe tunatafuta hivyo vitu ili tuendelee na bendi yetu. Ila katika kipindi hicho nilivyokuwa niko nyumbani ndo nikawaomba wakanikubalia, ndo nikaungana nao.
Labda shabiki anayekusikiliza muda huu hajui umetokea bendi gani, Sharapova.
Nimetokea Bongo Beats bendi watoto wa Remi Ungala. Bongo Beats.
Aha. Na sasa hivi tayari uko Sikinde OG ambayo inakusanya mastaa wengi wakiwemo hawa walioongezeka hivi sasa kina Skas Kasambula. Unafikiri kuna kitu umeongeza?
Kwa kweli sisemi uongo, toka nimehamia ile bendi nimejiunga nao, kuna vitu naongeza, kuna vitu vizito vigumu ambavyo tunapambana navyo.
Ndio.
Hata nyimbo zao wanazotunga ni ngumu, tofauti na huku tulipo. Wana vitu vigumu ambavyo ukifanya mchezo unaweza ukasema mimi tena kuimba hapa, lakini nimejifunza mengi kutoka kwa wazee wale.
Kwenye hizi ngoma zao mpya ambazo zinatarajiwa kutoka hivi karibuni za Pua ya Nguruwe na Ushauri wa Bure, kuna umeshiriki kwa kiwango gani?
Kidogo sana, wenyewe ndo wameimba sana.
Lakini
Tumeitikia tu chorus chorus, lakini wenyewe ndo wameimba.
Okay. Una lengo la kujitumbukiza kwenye Bongo Flava baadaye?
Napenda sana kitu kama hicho. Baadaye niko tayari kutoa ngoma yangu ya Bongo Flava. Nimeshatoa moja hivi inaitwa Uswazi, ndio naipromote promote kidogo, inaitwa Uswazi, ngoma yangu mpya nimeimba mwenyewe.
Ndio.
Ila sasa nategemea nayo kutoa nyingine ambayo itaelekea naona kwenye Bongo Flava kidogo. Tunajua huku na huku mambo
Na okay, na uongozi wa Sikinde OG haukuzuii kutoka kivyako.
hawazuii. Mtu ukiwa na jambo lako unafanya, hawazuii kwamba niko Sikinde ndo nisitoe wimbo wangu, hapana, hawazuii.
Vipi kwa upande wa maslahi?
Maslahi
Naam.
ni hivyo hivyo kawaida tu ya bendi kama nyingine. Siwezi kusema niko juu sana au niko chini, hapana, kawaida.
Nimeona kwenye moja ya posti zako kwenye mitandao ya kijamii umeposti ukiwa na jezi ya Simba. Nawe ni mnyama.
Mimi mnyama lia lia.
Nini unaionaje Simba kwa mwaka huu sasa? Maana naona kama imepoteza matumaini.
Imetupoteza, lakini sasa ukishapenda kitu huwezi kusema kwa vile imeshuka ndio nikatae, hapana. Imeshuka, imetufanyia vibaya kusema ukweli kipindi fulani.